Ndio mchezaji pekee. Kwanza ndio mchezaji tunaweza tukasema kwenye ligi ya Tanzania hakuwahi kutokea mchezaji kama Chama.
Unakufuru man.
Sikufuru mpira, wewe mtoto mdogo hujui mpira, ndio shida yenu waandishi. Mipira ameanza kufuatilia juzi, wote nyinyi umri wenu wadogo wadogo hamjui mpira. Rekodi ya mpira Tanzania ukifuatisha, hakuna mchezaji mwenye namba kama Chama kuanzia klabu bingwa mpaka ligi kuu, na ndio mchezaji hajawahi kutokea Tanzania kama Chama. Ndio mchezaji mwenye performance ya juu muda wote, mwenye high quality, mchezaji mwenye high quality. Unaelewa high quality, unaelewa maana yake, unaelewa? Mchezaji mwenye uwezo mkubwa haijawahi kutokea, na ndio maana Chama, timu ikiwa labda imezidiwa au timu haipati matokeo, akiingia Chama anaenda kuleta kilainishi hivi kama grease kwenye chuma, timu inapata matokeo. Leo hii Chama anaingia anatengeneza nafasi nzuri, tunashinda magoli. Hiyo ndio Simba Sports Club. Tuna kila aina ya mshambuliaji. Simba ndio timu yenye washambuliaji wenye uwezo mkubwa kuliko timu yoyote mpaka sasa hivi. Tuna Aura, tuna Chama, tuna sijui Lebase, sijui tuna Mahema, wote washambuliaji. Tuna Mpanzu, Graffiti Person People, the Graffiti of Person People, Mpanzu. Wewe unamjua?
Mkatao.
Yule anaitwa The Revolution of Football in Tanzania. Mpanzu the Graffiti Person People. Yule ndio Mpanzu unamjua mimi. Yule wa leo ndio Mpanzu ambaye mimi namjua mimi. Mpanzu ana uwezo mkubwa. Tatu. Sisi ndo tunataka mashindano na pia tunataka kwa sababu tunataka kwanza, tuna hasira, tutoe kelele zao wanazozipiga, sijui si mara sita si mara ngapi. Tunataka tumpige kama samaki mbichi hivi, tunamkaanga kaanga tu Yanga hivi. Yaani tunampiga kule tarehe 29 tunapiga, tarehe 3 tunapiga.
Mnamweza.
Mimi nimejiandaa, nilijua kwamba sisi tunaenda.
Mnamweza Yanga hadi msifanye rotation.
Sasa Yanga ana kitu gani labda cha kututisha sisi? Hebu nisaidie mwandishi, Yanga na nini?
Pacome Zouzoua Allan
Pacome nani? Hamna wachezaji wa kawaida Okero. Mechi ya mwisho Simba na Yanga ilichezwa uwanja ule ule wao ulikuwepo. Tumeshuhudia kuna baadhi ya wachezaji wanavua bukta, wachezaji wa Simba wanavuliwa bukta uwanjani pale kwa jinsi walivyozidiwa. Kati ya Simba na Yanga, timu iliyokata upepo Yanga ni kata upepo. Yanga waliomba maji katikati ya mechi, tukafanya rotation, tukiangalia mifumo ya kimipira. Yanga alizidiwa mpira asilimia karibia 79 point ngapi huko, umeelewa vizuri. Leo hii timu niliyoishinda asilimia kubwa na tumwafunga goli imekataliwa, niogope mimi Yanga? Na ndio maana sisi tunaitaka hii mechi, sisi tunaitaka. Uzuri kwamba wafua nguo wamepiga kila kitu, sisi ndo tunakuja. Mnyama kaingia fainali, tunaenda kucheza dabi ya kihistoria. Haijawahi kutokea dabi ya design hii. Tunacheza dabi tarehe 29, tunaenda kucheza dabi tarehe 3. Historia zaidi kabisa ambayo nyinyi hamwijui. Ndio mara ya kwanza dabi inaenda kuchezwa kwenye uwanja wa nyumbani asilia wa timu husika. Haijawahi kutokea. Yaani dabi inaenda kuchezwa Meja Isamuhyo katika uwanja uhalisia. Yaani tunambuka uhalisia uwanja wa nyumbani.
Walioanza nao.
Yaani namaanisha Yanga walienda kucheza, wao walikuwa wenyeji, lakini ule uwanja sio wa kwao wa nyumbani. Uwanja wa Yanga nyumbani ni KMC, si ndio? Sisi uwanja wa Meja ndio uwanja wetu wa nyumbani. Tunaenda kuandika rekodi. Dabi inaenda kucheza katika uwanja wa nyumbani wa Simba, uhalisia, sio uwanja kopi wa nyumbani. Tunaenda Simba Sports Club. Mwandishi yote maswali.
Clatous
Ndio mchezaji pekee. Kwanza ndio mchezaji tunaweza tukasema kwenye ligi ya Tanzania hakuwahi kutokea mchezaji kama Chama.
Unakufuru man.
Sikufuru mpira, wewe mtoto mdogo hujui mpira, ndio shida yenu waandishi. Mipira ameanza kufuatilia juzi, wote nyinyi umri wenu wadogo wadogo hamjui mpira. Rekodi ya mpira Tanzania ukifuatisha, hakuna mchezaji mwenye namba kama Chama kuanzia klabu bingwa mpaka ligi kuu, na ndio mchezaji hajawahi kutokea Tanzania kama Chama. Ndio mchezaji mwenye performance ya juu muda wote, mwenye high quality, mchezaji mwenye high quality. Unaelewa high quality, unaelewa maana yake, unaelewa? Mchezaji mwenye uwezo mkubwa haijawahi kutokea, na ndio maana Chama, timu ikiwa labda imezidiwa au timu haipati matokeo, akiingia Chama anaenda kuleta kilainishi hivi kama grease kwenye chuma, timu inapata matokeo. Leo hii Chama anaingia anatengeneza nafasi nzuri, tunashinda magoli. Hiyo ndio Simba Sports Club. Tuna kila aina ya mshambuliaji. Simba ndio timu yenye washambuliaji wenye uwezo mkubwa kuliko timu yoyote mpaka sasa hivi. Tuna Aura, tuna Chama, tuna sijui Lebase, sijui tuna Mahema, wote washambuliaji. Tuna Mpanzu, Graffiti Person People, the Graffiti of Person People, Mpanzu. Wewe unamjua?
Mkatao.
Yule anaitwa The Revolution of Football in Tanzania. Mpanzu the Graffiti Person People. Yule ndio Mpanzu unamjua mimi. Yule wa leo ndio Mpanzu ambaye mimi namjua mimi. Mpanzu ana uwezo mkubwa. Umemwona kipindi anapiga ile shuti la mwisho, umeliangalia? Umeliangalia? Ile shuti umeliangalia?
Tani afu anapiga
Anatana afu anageuka afu kama anamsusa mtu kidogo hivi kibega hivi, unaona kijua kibega kakishusha hivi kidogo, afu akaja kuipiga pembeni. Mpanzu Graffiti. Wachezaji wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo tunaenda kuwashangaza Yanga tarehe 29, Tarehe 3 back to back, yani katikati hapa. Leta maswali mwandishi.
Bwana, kuna ugumu dabi kuchezwa ndani ya siku 5, dabi mbili.
Hamna ugumu, hamna ugumu. Mechi ya kawaida. Sisi Simba dabi tunaona mechi ya kawaida kwa sababu tunaamini kwamba dabi ni mechi tu ya kawaida kama mechi nyingine. Sisi ujue utofauti wetu sisi na Yanga, sisi dabi tunaichukulia ni mechi tu ya kawaida kwa sababu uwezo wa Yanga sana uwezo wa Ruvu Shooting, uwezo wa Yanga sana uwezo wa Mtibwa.
Vipi Yanga awe na uwezo wa Ruvu Shooting afu anakuweka mara 5 mfululizo?
Swala la kufungwa swala lingine, uwezo swala lingine. Sisi tushai kufungwa na Mashujaa ikiwa daraja la 3 chini. Mechi inayofuata na Nkana tukaenda tukashinda. Huo ndio tofauti wa mpira ulivyo. Uwezo swala lingine, kumfunga mtu swala lingine. Haya Mlandege sasa ashai kututoa. Kipindi anatoa uwezo wao ulikuwa chini. Kwa hiyo Yanga hata tufunge mara 7 mara 20, lakini ability ya Yanga huwezi kufanisha na ability ya Simba. Mpaka sasa hivi nazungumza na wewe, Simba ndio timu iliyopiga pasi nyingi kuliko timu yoyote. Mpaka dakika hii naongea na wewe. Simba imepiga pasi milioni 7.9 dunia nzima.
Takwimu umezipata
Sikiliza takwimu za kidunia. Simba imepiga pasi milioni 7.9 ukitoa Man City ambayo imepiga pasi milioni 8.7, Man City inafuata Simba. Simba imepiga shot and target 970,000.
laki
970 tukifuatiwa na Madrid. Umeona, hiyo ndio Simba Sports Club. Simba chenga tumepiga milioni 25.9. Hiyo Simba watu wanafanisha na timu gani? Timu yenye uwezo mkubwa, high quality ability, Simba Sports Club. Leta maswali ndugu.
Mandala kapumzika. Bana, tuko na Hamis Kabwe, tunakwenda kufanya tathmini ya yale yanayoendelea kwenye soka la hapa nyumbani Tanzania, hasa Simba Sports Club kupeleka mchezo wake dhidi ya Young Africans kule Meja Jenerali Isamuhyo. Kabwe, sawa dabi kupelekwa kule?
Ni sawa
Kwa nini?
kwa sababu ya siasa za mpira wetu. Mpira wetu una siasa nyingi ambazo kiuhalisia ndio zimetufikisha hapa tulipo. Siasa nyingi ambazo zimesababisha leo hii Tanzania tunaitwa kichwa cha mwenda wazimu. Ni sawa kwa sababu ukiniuliza mimi sababu ya msingi ya mechi ya kwanza kutolewa Benjamin Mkapa kupelekwa Amaan Complex Zanzibar, mimi binafsi sikuiona. Sijui umeelewa vizuri. Sasa ambacho kilichokuwepo hapa ni kwamba Simba walihisi mechi ya kwanza iliyotolewa Benjamin Mkapa kupelekwa Amaan Complex zilikuwa ni hujuma, mpaka viongozi wao walalamika. Unakumbuka? Kwa nini ni sawa? Kwa sababu niliamini Simba wangelipiza tu, na kwa sababu TFF, bodi ya ligi, ukiziangalia zimemezwa na Simba na Yanga kuliko mpira wenyewe. Ilikuwa ni obvious lazima wakubaliane na matakwa ya klabu yoyote ikitaka kitu chake. Na Simba wametaka mechi ipelekwe Meja Jenerali Isamuhyo, licha ya hadhi ya dabi, hadhi ya mchezo wenyewe Simba na Yanga kushuka.
Hadhi ya Simba na Yanga mchezo wa dabi umeshuka. Kwa vigezo vipi?
Yaani kadiri ya muda unavyozidi kwenda, ile thamani, ubora, hadhi inaendelea kushuka kwa sababu ya siasa nyingi na ushabiki maandazi ambao unaingizwa mpaka kwenye vitu vya msingi. Mechi ya Simba na Yanga ni kioo kwa taifa letu, ni tunu, ni kama vile mlima Kilimanjaro, sio vizuri, ni kama vile mbuga za Serengeti na kadhalika. Kuna watu wako nje wanatamani kuja kuiangalia mechi ya dabi ya Simba na Yanga, sio vizuri. Mechi yenye hadhi kama hii unaipeleka kwa mashabiki 15,000 tu, unaipeleka kwa mashabiki 8,000 tu, inaweza ikawa ni sawa sawa.